Today we are planting maize here. And as I have told you earlier, to be able to get the productivity to the best level, you need land preparation becomes a very big component of productivity. You have to plow, you have to harrow, so we have about 5 different stages. So first, when you harvest, you put an harrow you put first a shredder to shred all the and reduce them into little particles. So there is normally a shredder to reduce the maize stalks and all the other plants that have been harvested, so that plowing becomes easy. And then you put in either an harrow first, or you can do direct plowing. Once you have plowed, then you do an harrow so that you eliminate any boulders or soil that has not been broken down properly, or when the plowing sometimes, especially when it is dry, it comes with big particles. So you put through an harrow like what you have seen me doing here. So you do that, and then you wait for a while, then the weeds will come up, and then now you do a second harrow. Then once you have done a second harrow, you pass another instrument called single pass that has about 6 different items. One that makes sure that it reduces the hard pan and makes sure that water can percolate. Another one that cuts the whatever particles that are whatever plant material that is on the surface. Another one that makes sure that once that is cut, it shreds. And then a final one that makes sure that it reduces the particles. So it moves in one implement, which you saw is now on that other farm where we are doing wheat. And then just before you plant, then you pass through the harrow, like the one you're seeing here. The two tractors there, they are harrowing, and then now it is followed by the planters. And we've planted commercial maize, but we are also now planting seed maize. So when you're planting seed maize, you plant 6 rows of what becomes female, and then 2 rows of male, 6 rows of female, 2 rows of male, so that you avoid pollination, self-pollination. Instead, you use cross-pollination. So the males fertilize the females, and that is how you end up with a good quality seed that it has not, there is no inbreeding, so to speak. And that is how you do this. And you see, the success of farming, as I have said, is land preparation, but also using good quality seed. So we are working with seed companies to make sure that we have enough seed in the country, whether it is wheat, whether it is potato, whether it is maize, all the others. So seed companies, we have many seed companies, I think maybe 10, 15. And they contract different farmers to do seed for them. Seed production is a very, if I may say, tedious and very labor-intensive exercise, because you have to harvest manually, you have to detassel manually, you have to sort manually, and all that exercise So you can see now that one is planting male. This is planting female. This one is planting male. This one is planting female. So you have 6 rows. You have 6 rows of female being planted by this planter. You have 2 rows of male being planted by that other planter. So they move in concert, so that you don't miss the rhythm. So this is the farming. And so land preparation is very important, making sure that you plant in time, making sure that you have good quality seed, and making.
Tumekubaliana maneno ya ine ambayo mimi nimekuja hapa. Nyinyi hapa, ngojea miraa, ngoja ngoja wewe sasa. Sasa kuna jamaa hapa amenikaza sana, ananiambia sema miraa kwanza. Sema miraa. Haya, ngojea kidogo. Wacha kwanza niseme maneno ya university. Si namna hiyo? Hapa kwenu muko na sehemu ambayo mumetuambia tuweke university. Si namna hiyo? Hiyo university mimi nimekubaliana na John Paul, sasa nimekubaliana na governor wenu huyu mpya huyu. Na tumekubaliana tayari wanafunzi wametolewa wa kuenda katika hiyo university. Ile imebaki ni gazettement. Na mimi na naibu wangu huyu Profesa Kithure Kindiki tumekubaliana ya kwamba kwa sababu yeye ni profesa, mimi sijafikia profesa, mimi niko hapo lakini si mbaya sana, si ndio? Yeye sasa atanisaidia kufuata maprofesa wenzake pale university, tufanye gazettement ndio watoto wa hapa waendelee na masomo katika university yenu ya Kiegoi hapa chini. Tumekubaliana maneno ya miraa, maneno ya nini? Maneno ya nini? Maneno ya miraa. Tulikubaliana mambo matatu kwa mambo ya miraa. Ya kwanza, mliniambia nitafute soko ya miraa sehemu nyingi, ni kweli ama si kweli? Namba ya pili, mliniambia nitafute kiongozi wa kutoka Meru hapa, nimtume kama balozi ndio aelewe katika ile masoko ya miraa, huyo balozi aende asimamie vizuri ndio tuweze kupata bei ya sawasawa ya miraa. Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba bei ya miraa iko chini, lazima tuipangie ndio tuhakikisha kwamba bei ya miraa inapatikana bei ya sawasawa. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka mnisikize. Sasa tumekubaliana. Juzi mimi niliwaeleza ya kwamba miraa itaorodheshwa kama cash crop, kama miwa, kama chai, kama kahawa na mimea ile ingine yote ya kilimo. Na nyinyi mnajua tumefanya hivyo. Na ndio nimemweleza waziri wa kilimo juzi ya kwamba vile tunasaidia wakulima wa miwa wapate bei ya sawasawa, vile tunasaidia wakulima wa kahawa wapate bei ya sawasawa, hata hawa wa miraa lazima kama serikali tuwasaidie wapate bei ya sawasawa. Na ndio mnaona tumegazette bei mpya. Mimi mwenyewe nimeongea na rais wa Somalia, nimeongea na rais wa Somaliland, nimeongea na rais wa Jubaland ili tuweze kupata nafasi kubwa ya kupeleka miraa yetu huko. Na mimi nawashukuru. Wakati bei ya miraa ilienda chini, mlisema hamtaki kuuza miraa yenu kwa bei ya chini. Na sasa wamekubali bei mpya, na hiyo bei sasa ndio itaanza kutumika tuweze kuuza miraa kwa mahali ambapo wananchi na wakulima wa miraa wanapata faida. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee na bei mpya ya miraa iendelee? Very good. Ya tatu ya mwisho, mimi vile vile nimefika hapa kwa sababu mimi nimeambiwa na mjumbe wenu huyu John Paul ya kwamba hii barabara yetu hapa, hii ya Adhero hapa juu, Ambayo tulileta contractor, huyo contractor ametusumbua sana. Mimi nataka niwahakikishie sasa nimebadilisha huyo contractor tena, nimeleta contractor mwingine anaitwa Pacifica hapa. Na huyo contractor mpya nimempatia miezi 3. Nisipoona kazi anafanya vizuri, mimi nitamung'oa tena. Nimempatia masharti ya kwamba hiyo kilomita imebaki, tunataka ikamilishwe ndani ya mwaka moja kabla ya mwisho wa mwaka huu. Watu wa hapa tumekubaliana jameni. Huyu John Paul tena ameniambia kuna barabara zingine za town hapa ndogo ndogo. Na wewe John Paul, nimekubaliana na wewe na waziri ya kwamba tutakupatia shilingi milioni 200 ya kukamilisha ile barabara ndogo ndogo ya hapa town, hii Meru town hapa, ili town hapa iwache kuwa na matope, kwa sababu town ya Maua ni inaelekea kuendelea kuwa city. Ni hivyo ama sivyo, ndugu zangu watu wa hapa Maua? Sawa sawa. Ati? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba wale ambao wametengeneza cartel ya miraa, wale wametengeneza cartel ya miraa, watu wa cartel ya miraa, mimi nawaambia mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na cartel ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu waende ile safari. Salala. Sasa nafikiri iko declaration ya Maua. Declaration ya Maua ni kusema cartel wote wa kuharibu biashara ya Maua wahame Kenya hii, kwa sababu tunataka biashara ya miraa ifanye kama zile biashara zingine. Nyinyi watu wa hapa Meru.